Naam, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tunapiga hatua kuenda vituo mbalimbali. Lengo letu ni kukujuza na kukufahamisha namna uchaguzi unavyoenenda, lakini Watanzania wanajisikiaje baada ya kupiga kura. Kumbuka ni uchaguzi wa kumchagua rais, diwani pamoja na wabunge.
Majina naitwa James Roki Mwakibinga, ni mkazi wa Kawe Ukwamani, ndani ya kata ya Kawe, jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Leo nimejitokeza asubuhi na mapema hapa kwa ajili ya kuja katika sehemu ambapo nimejiandikishia kwa ajili ya kupiga kura. Na zoezi kwa kweli tangu nimefika hapo nimekuta utaratibu ambao nimekuta jina langu. Baada ya kukuta jina langu nikaenda kwenye kupiga kura. Kwa hiyo wananchi ambao wako nyumbani mpaka sasa nawahimiza wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura, kwani kura yao ni sauti yao, lakini pia ni haki zao, ili kuweza kuwaletea maendeleo. Hakuna tena, sijaona vurugu katika maeneo haya. Hali ni amani, ni utulivu, unapiga kura yako. Sasa hivi narudi zangu nyumbani, naenda kutulia tu.
Naitwa Bwana Saidi Ahmad Nkulo. Najisikia kwanza faraja kwanza kuja kujumuika na wenzangu hapa na nchi wenzangu kuja kupiga kura, ambayo ni nafasi ambayo nilikuwa naitarajia na nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Nashukuru utaratibu umeenda vizuri. Yaani hamna muda kuona nani kukaa sana kwenye foleni, kwa muda mchache dakika, kwa sababu kama mimi nimekuja, nimeingia tu moja kwa moja, hamna foleni kubwa. Kwa hiyo cha msingi nashukuru sana, na Watanzania wenzangu naomba tushiriki kwa pamoja. Tupige kura, tupige pige sana mikelele mtaani huko, si nini nini, si mmefanya nini. Cha msingi tuje tujumuike wote kupiga kura. Sio kupiga kelele tu kwamba si mgombea mimi simtaki, si ufanye nini. Tukiwa cha msingi tu tupige kura, na tukishamaliza hapa twende nyumbani tukapumzike, au kama una mishemishe zako nyingine unaendelea nazo. Lakini
Naitwa Robert Cassian, ni mkazi wa Kawe Ukwamani. Uchaguzi unaendelea vizuri kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu tofauti na mwaka uliopita. Huu una usalama zaidi. Cha kuwasihi Watanzania wenzangu tujumuike pamoja, wasikate tamaa. Kura ni haki yake ya kila Mtanzania. Haje kupiga kura, achague kiongozi anayemuona anafaa kutokana na sera zile zilizozungumzwa.
Kwa majina naitwa Priska Magwe, mimi ni mkazi wa Kawe Ukwamani. Kupiga kura naona kunaenda vizuri, watu wameitikia, ila nawahamasisha walioko majumbani waweze kujitokeza kwa wingi kumchagua kiongozi wanayemtaka, ili baadaye wasije kwa kulalamika kwamba kwa nini tulichagua, kwa sababu yeye hakupiga. Lakini unapopiga unajua una hakika kusema kwamba uliyempigia ni sahihi kwako. Kwa hiyo usijinyime haki yako.
Naitwa Frank Gabriel Atanasi, natokea Kawe. Nachomshukuru Mungu kwamba tumefika siku ya leo, siku ya upigaji kura bila matatizo. Mawakala wetu hapo wametuelekeza vizuri chumba cha upigaji kura, unaingia unamchagua mtu unaomtaka. Na pia pakuwa na vipengele vigumu, labda kama huenda kama hujawahi kupiga atakuelekeza. Bwana hapo taratibu upo hivi, upo hivi, upo hivi. Kama ushawahi kupiga unasema mimi nishawahi kupiga, basi atakuwa anakupa zile karatasi, utakuwa unamchagua mtu wako muhimu ambao unampenda. Kama mimi tayari nishapiga, namshukuru Mungu nimetoka salama, tunasikilizia matokeo. Vijana mimi nawasihi wajitokeze tu kwenye kupiga kura, wasiogope, si kuogopa kusema labda sijui patatokea fujo. Hapatatokea fujo yoyote. Ulinzi kama huo upo, serikali ipo inatuangalia, hamna chochote kitakachokuja kutokea, labda kusema si kuogopa foleni, si hamna foleni. Mimi nimeingia ndani ya dakika 5 na nimetoka.
Saida Ismaili na nimepiga kura. Zoezi la kupiga kura ni rahisi na halina shida, kama hapa kwetu Kawe halina foleni, halina misukosuko. Nawaambia kila mwananchi anatakiwa apige kura, kwa sababu kura yako ndo faida yako. Usikubali kuchaguliwa kiongozi yoyote, lazima kura yako ndio itakuchagulia kiongozi.
Naam, mtazamaji, ni kituo cha Kawe ambapo umepata mengi ambayo wapiga kura wameeleza kuhusiana na zoezi la kumchagua rais, wabunge pamoja na madiwani. Hatua zifuatazo ni katika kituo cha Salasala. Tutajua nini wanatueleza kuhusiana na zoezi la upiga kura.